Yake. Kumwelewa huyu Mungu siyo jambo rahisi. Kubaki kimya kwake Baba kuna lengo lake. Mpendwa katika Bwana, nilipenda kukuambia ujiweke tayari kila sana, kila wakati. Usizanie ambapo mateso ambapo inakukumba kwa siku ya leo ni mwisho wa maisha yako. Usizanie mateso na shida ambapo inakubana, inakusonga, inakukosesha amani, inakukosesha raha, inakukosesha hata kupenda kujua kama Mungu iko. Ujue ya kwamba ni maisha na ni Mungu anaruhusu, na unajua Mungu hataruhusu mateso hilo itoke. We ambao unaokunywa magonjwa siku za kutosha kitandani cha hospitalini, jua kwa sana wakati hii, ukielewa ya kwamba Mungu ana wewe na ndio anaruhusu, jua pana siku na sana wakati ataruhusu magonjwa iondoke. Ukijikuta uko ndani ya familia umekosa amani, jua ni Mungu anaruhusu, ni yeye anaruhusu. Pasipo hapana kitu ambapo kitakufikia mwanadamu ili ambapo huyu Mungu haruhusu. We ambao unaokumbwa jelani, uko jelani sai, kuma probleme sio kuwa na mwanzo na mwisho. Kuma probleme kama uko sincèrement réellement ke bananisingizia donc bakoseli nga likambo, balobela nga lukuta, bosala po azo nakangami mpo na probleme ya lukuta, yebaki aza Nzambe akosala mpo na yo. We ambapo najikuta nyumba haiendeki, pana mlango ambapo shida hiyo na Mungu wako anaona kwa kweli na haki. Jiunge na sisi dans 15 minutes d'intimité avec le Seigneur. Jua Mungu iko tayari ya kufanya kila kitu ambapo unajua ni mateso kwa ajili yako kitafunguka. Mpenda katika Bwana, ukuwe tayari kila sana, kila wakati. Usiwaze ya kama mateso unapitia, hakuna ambapo yule aliyopitia kama ile mateso. Katika Biblia kuna mifano mengi ya watu ambapo waliopitia mateso ya kuzidi ile ambapo leo umeona kama ni mateso ya ajabu ndani ya maisha yako. Ukienda kusoma Jean chapitre 5 mstari yake ya kwanza na kushuka mpaka 15, utakuta mambo ya ajabu. Kumbe mimi sio kitu na siyaanza na siyaweza kufikia kugisi na nusu ya mateso ambapo watu ambao wanaipitia. Mpendwa katika Bwana, kunusu ya mateso huko na usiogope, usife moyo, ujipe moyo. Ne crée pas ton problème, bien-aimé dans le Seigneur. Usiogope probleme yako, kobanga problème na yo te, kobanga likambo na yo te. Belela Nzambe na yo, beta mabolongo na yo na se, bimisa maya na miso, tia maboko na yo likolo, tombolango, banda kolela, banda kobelela Nzambe na yo, aza wana akosala. Oyo ozolekela eza ka moke, eleki baproblème nyonso bato ya mokili bazolekela. Omonaka bato baleka na babalabala, omonaka bato baza na ekole, bato baza na babuilding, bato baza, oyebi nini eza na kati na bango te, oyebi nini oyo bazolekela te. Mpendwa katika Bwana, jiunge na sisi Grace Ministry kila siku kwenye televizio ya Eka inawaletea 15 minutes d'intimité avec le Seigneur. Ukijiunga na sisi pamoja, jua ya kwamba mateso yako si kitu, jua ya kwamba mateso yako ni bure. Usipime kuogopa, sababu una Mungu mzima. Usizani anabaki kimya, sio kama ajui, sio kama anasinzia, sio kama haelewi, sio kama hayaone. Anakuona, anajua, anajua nini ulipitalo, anajua nini unapitia, anajua nini unafanyika. Lakini jua ya kwamba pako siku atapangusa machozi yako, pako siku ataimaliza mateso yako, pako siku atamaliza probleme yako, pako siku atamaliza kila kitu ambapo unajisononeka moyo. We mchumba kijana ambapo unaojaribiwa kila siku unatafuta fiancé, unaikamata ni mateso, unaikamata ni problem. Jua Mungu ana wakati juu yako. Jiambatanishe na 15 minutes d'intimité avec le Seigneur. Mungu iko tayari ya kukujibu. Mungu iko tayari ya kutenda na wewe. Mungu iko tayari ya kukutendea, ya kukuonesha ukubwa yake, ya kukuonesha kama ni Mungu. Mpendwa katika Bwana, kila siku msomi bila kazi, kila Olembi na bademande, mosala ekouta wapi? Yo mwasi ozolelela libala, basi mingi bapelembi na bandako, bekombo babotaka te, oh kubunyoa na mizarau, o kila fasi sizalake. Mpendwa katika Bwana, jiunge na Grace Ministry na 15 minutes d'intimité avec le Seigneur. Mateso yako si kitu, yuko pale huyu Mungu ambapo aliruhusu utendeke, ambapo aliruhusu usome miaka 10 na haupate kitu, kazi haupate. Mpendwa katika Bwana, mpaka pale Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu halali, anafanya hiyo ili ujue ukubwa wa jina lake, anayatenda ili ujue iko Mungu ambapo anapangusaka machozi, iko Mungu ambapo anachekeshaka mtu, iko Mungu huyo asekisaka, huyo asalaka moto azala na kimya na bomoi, huyo asalaka moto azala na donc na jua nyonso ya bomoi, oyo afandisaka moto na bakonzi, oyo aleisaka moto na mesa bapresida, oyo abengisaka moto mokonzi, oyo apesaka moto valeur. Yeba akosala mpo na yo, yeba akosala. Ne crée pas ton problème, kobanga problème no te, kolela nango te, yeba ekosila. Mpenda katika Bwana, tunaamini ya kwamba mahali unatufata kwa sana wakati hii, fanya tu, funga macho yako hata minite moja, tuombe, tumwambie Mungu, kumbuka mateso yangu, kesho nione furaha yangu. Kumbuka kila kitu ambapo ninapitia, kesho nikione ni barabara, ni kilalo. Kumbuka kila kitu ambapo kunakofungwa, Bwana ninakuita ufungue, sababu ni wewe peke yako unaofungua kila mateso. Kwa wakati nilipitia shida, kwa wakati nilipitia kila kitu, nikaachwa na mume, bwana kakufa, nikabaki na watoto. Lakini wakati nilitia probleme yangu kwa Mungu, tena alifanya ya ajabu, akanipa bagi, tena alifanya ya ajabu, akanipa kazi, tena alifanya ya ajabu, akatia ndani mwangu ujuzi, nikamwimbia, nikafanya kitu. Kolela na ngai ye, koseka ya banguna na ngai ye, kolela na koseka na ngai ye, kolela na bango koseka na ngai ye, kolela ya banguna koseka na ngai Jose, kolela na bango. Adui atafurahia nini? Kila siku atafurahia uteseke, kila siku atafurahia ulie, kila siku atakuogopesha, atakutisha, akikuweka kwa problem kadogo. Sipatake bwana, sipatake bibi, sipatake chéri, sipatake fiancé, anakuweka oga kusudi uogope, uogope Mungu wako. Sipatake kazi kusudi uogope, uogope Mungu wako. Jua ile yote ni kidogo kwa aliye wa Mungu. Ukikuwa na sisi kila siku dans 15 minutes d'intimité avec le Seigneur, najua pana mlango ambapo utakatika. Mpendwa katika Bwana, tujiunge pamoja na sisi. Tunawakea tena wapenda, asante. Tulipenda tena kuwajulisha ku programme yetu ya Yesu na Barabara yenye tulikuwa tunatarajia le 13 siku ya Mungu hapa ku espace recreatif ya Poste. Tuliamisha sababu tuna circonstance fulani ambapo tunapitia watu ambapo walikuwa epo kama vile kwa kumodera kwa kufanya nini, wamoja wiko hospitalini, wengine walipata kilio. Ndio maana tunahamisha dimanche ya le 16 tukue pale, hatutaacha sababu ni kitu ambapo Mungu alitia ndani mwetu. Sisi tunatulia hivi kwa kuona ya kwamba tulipitia maajabu na tunapitia kila kitu. Tungelipasha kuwa nao hapa kwenye televizio ya Eka, lakini biko hospitalize, wengine biko mambo na kaza na kazi. Lakini le 16 huyu shetani atake asipotaka, tutakuwa pale pamoja na watoto ili nyinyi mtunge mkono, mkuwe pamoja na sisi, muone nini ambapo Mungu anatia ndani mwetu ndani ya kikundi hii. Hatutachoka kama tulisema Yesu na barabara, mjue ya kwamba na kila siku tutaitangaza neno la Mungu, hatutaogopa, na kila siku tutaitoa injili, hatutaogopa. Asante kwa wote ambapo mliotufuata. Asante kwa kamati yote ya Radio Television Eka hapa province ya Sud Kivu na mahali pote mnatufuata. Vraiment tuzidi kuombea maonyo hii ipate kuendelea, sababu bila hii matelevision radio surtout yeke ina soutenir kipindi kama na hiki ya kuweza kukutangazia mpendo katika Bwana, ya kutupatia hii 15 minutes d'intimité avec le Seigneur.
Anafanya hatua moja yenye inazidia wakuwa kila siku anakuwa ananipa bugali na nyama ya kuku, bugali anipatia bazin, ananipatia dome. Huyu wa kunionyesha mlango ya kwenda mbingu. Bien-aimé dans le Seigneur, tusaidiane mimi na wewe, tubambie ongera, tubambie Mungu awazidishie, tubambie Mungu aikaze maonyo hii, hii television na hii radio isikilike partout dans le monde entier. Merci, bien-aimé dans le Seigneur.